Kuna msemo ambao umezoeleka sana unasema kwamba mtoto ni taifa la kesho. Lakini kwa jicho la haki na kwa mwelekeo wa kujenga taifa imara lenye kuzingatia haki za binadamu, msemo huu umepitwa na wakati. Mtoto ni taifa la leo. Tusipowekeza kwenye maendeleo ya watoto hawa kiafya, kielimu, kiakili, taifa hili litaangamia. Na mambo haya Mkurugenzi Mwakitalu ameyagusia wakati wa taarifa yake ya utangulizi kwamba investment katika maeneo haya ni muhimu sana kwa watoto wetu, na ni moja ya sababu ambazo zimepelekea watoto hawa 435 kukutwa katika maeneo mbalimbali ya vizuizi hapa Tanzania. Hivyo juhudi zozote zinazolenga ustawi wa watoto hazina budi kupongezwa. Kwa msingi huo, kwa niaba ya Wizara ya Katiba na Sheria, napenda kutoa pongezi za dhati kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kuona umuhimu wa kukagua vizuizi hivi kwa lengo la kulinda watoto walio kwenye mkinzano wa kisheria. Nawapongeza pia wadau wote walioshirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kukamilisha zoezi hili, na ni mafanikio makubwa. Na taarifa hii inategemewa kwa kiasi kikubwa kusaidia kuboresha mazingira ya watoto, lakini pia kupendekeza hatua za kuchukua ili kuhakikisha kuwa haki za watoto zinazingatiwa kwa mujibu wa sheria. Matokeo ya ukaguzi huu yatumike kama kizio cha kaguzi zitakazoendelea ili kuona kama tunasonga mbele ama hatujaweza kuimarisha haki za watoto. Natambua kuwa jukumu la haki jinai sio la Wizara ya Katiba na Sheria pekee. Hivyo ni imani yangu kuwa wadau wote mlio katika mnyororo huu tutashirikiana kikamilifu katika utekelezaji wa yale yote yaliyomo ndani ya taarifa hii ambayo tunakwenda kuizindua leo hii, na katika taarifa of course zitakazokuwa zinakuja kadri tunavyosonga mbele.
Katika ukaguzi wetu tulikuta katika kipindi hicho, takwimu hizi zinaweza kuwa zimebadilika leo, wengine wamemaliza vifungo, wengine kesi zao zimeisha, wengine wameongezeka. Lakini katika kipindi hicho cha ukaguzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuta watoto 435 wakitunzwa kwenye hizi taasisi mbalimbali ambazo zimepewa majukumu ya kisheria. Kati ya watoto 435, watoto 46 walikuwa hawajakinzana na sheria. Ni watoto ambao wako mahabusu kwa sababu wazazi wao wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali. Ni watoto wadogo ambao hawawezi kutenganishwa na wazazi wao. Kwa tulikuta watoto 46. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuta watoto 260 kwenye magereza. Watoto hawa wengine wameshatiwa hatiani, wanatumikia vifungo, na wengine kesi zao zilikuwa zikiendelea, kwa hiyo wako mahabusu. Kwenye shule ya marekebisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuta watoto 40. Kati ya watoto 40, watoto 38 walikuwa ni wa kiume na watoto wawili ni mabinti. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ukaguzi wetu hatukuishia kuona watoto walioko kwenye taasisi hizi.
Tulikwenda zaidi kutaka kujua sababu za watoto hawa kuingia kwenye kukinzana na sheria. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebaini chanzo kikubwa ni malezi. Watoto wengi ambao wameingia kwenye changamoto hii tumebaini wanatoka kwenye familia ambazo zina mpasuko, zina migogoro. Kwa hiyo malezi ya watoto yamekuwa changamoto. Lakini tumebaini pia watoto wengi wanaoingia kwenye shida hii ni wale ambao hawako shule au wanakwenda shule kwa kusuasua. Hii yote tukaiunganisha, sababu ni malezi. Malezi kwa wazazi, malezi kwa jamii. Wako watoto ambao kwa sababu mbalimbali sasa hawako pamoja na wazazi wao. Jamii inalo jukumu la kuhakikisha watoto hawa wanapata malezi, wanapata haki zao, wanapata elimu, elimu za aina zote, social, za kiimani na elimu hii ya kawaida. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kubaini hayo, tumekuja na taarifa hii na tunayo mapendekezo. Mapendekezo kwa wadau wetu, mapendekezo kwa kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine anaguswa kwenye swala la haki jinai hasa kwa watoto.
Ripoti hii inahusu ukaguzi wa vituo na maeneo ambayo wanashikiliwa watoto waliokinzana na sheria. Hii inahusu magereza, inahusu mahabusi za polisi na inahusu shule maalum za mafunzo kwa watoto pamoja na nyumba maalum ambapo watoto hawa waliokinzana na sheria wanashikiliwa. Taarifa hii inahusisha zoezi ambalo lilifanyika mwishoni mwa mwaka 2021 pamoja na mwanzoni mwa mwaka huu wa 2022, ambapo timu maalum kutoka Ofisi ya Mataifa ya Mashtaka ilikwenda kutembelea katika haya maeneo chini ya ufadhili wa UNICEF ili kuangalia ni namna gani sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inatekelezwa dhidi ya watoto hawa ambao wamekinzana na sheria. Kwa hiyo timu iliweza kuzunguka katika mikoa yote isipokuwa mmoja tu, Simiyu, na kuangalia, ilitembelea vituo vya polisi na ikatembelea vile vile magereza, ikatembelea shule maalum wanakohifadhiwa watoto na ikatembelea vile vile magereza. Kule ilikuta kuna watoto wa aina tatu katika huu ukaguzi. Watoto wa kwanza ni wale ambao walikuwa wametiwa hatiani kuendana na makosa walioyafanya, walikuwa ni convictee. Kundi la pili ilikuta watoto ambao walikuwa mahabusi. Hawa ni wale ambao kesi zilikuwa zikiendelea mahakamani. Na kundi la tatu lililowakuta kule ndani walikuwa ni watoto waliokuwa wakiishi na wazazi wao ambao wazazi wao walikuwa wametenda makosa na kutiwa hatiani au kuwa mahabusi. Kwa hiyo hawa ni aina ya watoto ambao katika ukaguzi huo waliweza kukutwa katika maeneo.
Kwa hiyo kwa pamoja, baada ya ukaguzi huo iliweza kuandaliwa ripoti ikiainisha maeneo mbalimbali kuhusiana na utekelezaji wa sheria ya mtoto pamoja na matamko mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kimataifa, ni kwa namna gani yalikuwa yanatekelezwa katika kuhakikisha haki na ustawi wa huyu mtoto ambaye amekinzana na sheria.